Unapata juzi nilisema kwamba Maina Njenga ako na hafla ya maombi kule Nyeri. Fala fulani anasema bila Gachagua hatukuji. My friend, Gachagua hawezi simama hata chief, kiti ya chief.
Waambie.
Eyawa.
Waambie, waambie, waambie.
Hawezi.
10 years.
So long as mimi namtetea Gachagua, lakini lazima Gachagua ajue kwamba kuna sheria. Angeresign na alikuwa kichwa ngumu. Hakuresign. Sasa kule kichwa ngumu yake.
Kina mraba.
Unapata Wakikuyu wafala wanadamu. My friend, the reason why Kenya tunasuffer kwa sababu ya Gachagua. Gachagua ndiye alileta hii serikali mbaya. Then sasa Gachagua anataka kublackmail tena Wakenya na Wakikuyu. I want to tell Gachagua, Kenya sio shamba yako. Na Wakenya sio wajinga jinsi unafikiria.
Eyawa.
Tunaumia kwa sababu ya Gachagua. Gachagua ndiye alileta Mheshimiwa Rais William Ruto.
Yes.
Na kadanganya Wakikuyu. Sasa hii biashara ya Wakikuyu inaharibika kwa sababu ya Gachagua. Manyumba ya Kikuyu imebomolewa kwa sababu ya Gachagua. Then huyu Gachagua moja ndiye anafanya kwamba kama jana. Jana siwezi sema kwamba ni mambo ya serikali. Jana ile vurugu Gachagua ndiye alipanga. Nilimtetea kama Kulimuru hakuwa yeye, lakini ya jana ni Gachagua. Baada ya kupanga vurugu, ikarushwa tear gas, tena akakuja kuongea. My friend Gachagua, Kenya sio wajinga. Tunaumia kwa sababu ya Gachagua. Gachagua ndio mtu alituletea William Ruto. Kama Gachagua angepinga Ruto, Ruto angekuwa president. Angekuwa president. So Gachagua anafikiri sisi ni mafala. Nataka kuambia wale wa Kikuyu ambao wanafuata tu Gachagua akifunga macho. My friend, mwache ujinga nyinyi pia. So long as natetea Wakikuyu pia wakiwa waache ujinga. Wasidhani sisi ni wakumbavu sana. Ati wanafuata ati bila Gachagua, Gachagua, kwani Gachagua ni mama yenu? Gachagua ni mama yenu nyinyi.
Eyawa.
Mimi niko na kesi kwa DCI kwa sababu Gachagua. Nilishikwa kwa sababu Gachagua. So wakileta kuliko kuleta ujinga, nitaambia my friend dawa yenu ni Maina Njenga. Wacha kutupimia bangi hapa Kenya. Mimi nilishikwa nikisema kwamba Gachagua akiwa Maina Njenga tutamuua. Then hapo nilijua Gachagua anaitwa Geoffrey Gachagua wakati kesi yangu ilikuwa inaandikwa kwa DCI. Then huyu mtu mmoja ndiye, kwani Gachagua anapinga hadi Mkikuyu? Kwani yeye ndiye Mkikuyu original? My friend, Mau Mau ni Maina Njenga. Kama unataka Mau Mau, Mau Mau ni Mheshimiwa Maina Njenga ndio Mau Mau. Kama unataka mtu anajua Kikuyu kindani ni Maina Njenga. Si Gachagua.
Eyawa.
Gachagua hawezi kupanga wa Kikuyu, my friend. Kikuyu inapangwa na mtu ambaye anajua Kikuyu ni nani. Gachagua anatumia Wakikuyu kama chombo ndiye atajirike, my friend. Enough is enough.
Enough is enough.
Gachagua acha kutupima bangi hapa Kenya bwana. Wacha kutupima bangi Mheshimiwa Gachagua. Wacha kutupima bangi. The first time tumeona Uhuru Kenyatta shamba yake imebomolewa. The first time tumeona kampuni ya Raila Odinga imepigwa mawe. Na huyu mtu jangili moja huyu. Then huyu jangili anataka kutupima bangi. My friend, Kenya sio shamba ya mama yako.
Sura kama
I will not apologize.
Mwambie.
Huyu ndi mtu amenyang'anya Mama Ngina security. Huyu mtu mmoja. Huyu mtu mmoja ndiye anatupima hapa bangi.
amepasua gari ya rais.
My friend, nataka kuambia Gachagua, so long as nimekutetea but mahali imefikia, ambia wewe kuwe nyinyi Wakikuyu mnafuata Gachagua, mtajua Kenya hii sio shamba yenu na sio yenu.
Eyawa.
Mwambie.
Maina Njenga karibu auliwe na nani? Gachagua.
Eyawa.
Huyu ni mtu mmoja. My friend, wewe umekuwa deputy president, umesahau ya kwamba kuna siku moja utatoka kwa mamlaka. Umesahau. Sahau umesahau, sahau umehangaishwa. My friend, I want to tell Kikuyu. Aidha mtasema Maina Njenga ni Mungiki. Gachagua pia kuna kasoro mingi alifanya wakati alikuwa DO kule Molo.
Hiyo ni
Kuna kasoro mingi alifanya kule Molo. Mingi sana. So hii saa hii mnataka kuomba Maina Njenga kuja, Maina Njenga ni Mungiki, Mungiki ya mama yenu. Maina Njenga ni Mungiki ya mama yenu. Mumesahau yale Gachagua alifanya wakati alikuwa DO. Nataka kuambia Wakikuyu mpunguze binafsi. Hiyo binafsi mpunguze. Kuna watu wamekaa mahali ya sisi Wakikuyu wakiwa mama yenu. Kwani Kenya ni ya Wakikuyu? Ati Wakikuyu.
ya Wakenya.
Penda jirani yako Mkikuyu. Yaani unapata Maina Njenga ni Mkikuyu halisi. Unapata group fulani ya Gachagua anasema Maina Njenga ni terrorist. Gachagua pia ni terrorist. Si ali terrorist hapa ya Uhuru Kenyatta. Si waliiba mbuzi ya Uhuru Kenyatta. Ama wakuuza?
Wakajeja
Hawakukata, si walikata nini? Shamba ya Uhuru Kenyatta. Hawakuharibu si nini? Kampuni ya Raila Odinga. Nataka kuambia Mheshimiwa Gachagua, tunakuonia 18. Usipobadilisha siasa yako, utahama Kenya very soon.
Eyawa.
Utahama. Na tutakuwekea lockdown na Maina Njenga. Wacha kutupima bangi bana. Maina Njenga amehangaishwa Kenya na Gachagua sana.
Mimi nimehangaishwa na Gachagua na nikaweka pembeni nikasema ya kwamba wacha nitetee Gachagua. Then Gachagua huyu anatupigia kipindi. My friend Gachagua, kipindi uweze kupiga kipindi wa Kikuyu ni utoboe. Nataka kuambia free. Mkikuyu ambaye anafuata Gachagua anafuata ndume yenye iweze kamuliwa.
Mwambie.
Hatu watafuta ng'ombe ya kukamulia. Gachagua ni ndume iweze kamua.
Hawa.
Haina maziwa.
Utakamua nini?
Ni ukweli.
Kwamba ni ndume imefinywa, hana hata makende.
Hey,
Mimi wale wa Kikuyu, mimi ni mtetezi wa Mkikuyu. Lakini mahali mmeenda wrong, mnataka kuniambia Maina Njenga ni Mungiki. My friend, fuateni historia ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndio mjue. Alipokuwa ndio amefanya nini?
Ameua watu.
Hapa duniani, so long as wewe ni mwanadamu ambao uko hai, uko na kasoro na uko na faida yako. So Gachagua aje kutuambia ubaya ya Maina Njenga. Maina Njenga pia kuna uzuri yake bwana. Yeye pia kuna ubaya yake. Nataka kuambia Gachagua, my friend, wacha kumislead wa Kikuyu.
Yes.
Wacha kumislead wa Kikuyu. Wacha kumislead wa Kikuyu. Gachagua hawezi kuwa hata mzee wa kijiji.
Hawa.
Kwa saa hii hawezi.
ni ukweli.
Katiba inasema wazi, ukikuwa impeach ngoja miaka 10. Kwani yeye ndiye atashinda Sonko? Sonko ndiye alikuwa maarufu hapa Kenya. Sonko ametulia. Kwani wewe utashinda Sonko? Utashinda Waititu baba yao? Wao ndio watu walikuwa kusema hii Kenya. So nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, pumzika, na kama unataka kutujenga Kenya, fuata mwelewane na Maina Njenga. Na kama hutaki siasa, resign kwa siasa, tulia. Na kama unataka siasa, wache upangwe na kina Maina Njenga na kina Ndindi Nyoro. Unapata mtu akana group wachache. Group wachache hawezi asaidia Kikuyu. Sisi wa Kikuyu, Ruto anatudhulumu. Wakati wewe Mkikuyu unasema Ruto anakudhulumu, laumu Gachagua. Gachagua ndiye aleta Ruto kwa power.
Hawa.
Laumu Gachagua. Mkikuyu wote ambaye anasema Ruto anamdhulumu, atoroke Gachagua, akiona Gachagua arushie mawe.
Kweli hiyo.
Huyo ndio mtu alileta William Ruto. Mkikuyu ukiumia, blame Gachagua, don't blame William Ruto. My friend, aliyeleta Rais William Ruto ni Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. Sasa anapiga kipindi na Wakikuyu wakati ametolewa kwa serikali. Hatutachagua sympathy 2027, tutachagua mtu ambaye anafanya kazi.
Hapo.
Hatutachagua sympathy. Walitumia sympathy wakatuletea William Ruto anatuhangaisha. Then anataka kututumia tena sympathy atumrudishe alete Kalonzo. Kalonzo ni kikiragosi ya Gachagua.
Hawa.
Kalonzo ni kikiragosi ya Gachagua. Kalonzo ni kikiragosi ya Uhuru Kenyatta. Kalonzo ni kikiragosi ya Raila Odinga. Kalonzo ni kikiragosi ya William Ruto. So hatuwezi chagua Mheshimiwa Kalonzo.
Hatuwezi.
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 So Mheshimiwa Riggy G, mimi nakuheshimu kama mzazi, ninakuheshimu kama kiongozi, but mahali ambao unataka kutupimia bangi ati lazima Mkikuyu akichagua mtu lazima afuate Gachagua. Kwani wewe ni mbinguni? Tulikuwa na Kibaki alitoka. Tulikuwa na Mzee Kenyatta alitoka. Tulikuwa na Katiba alitoka. Tulikuwa na Uhuru Kenyatta ametoka. Wewe umehangaisha hata Uhuru Kenyatta. Kwani wewe unashangaa Uhuru Kenyatta nini? Hakuna mtu muungwana Central kama Uhuru Kenyatta.
Baba yako.
Wewe unatuambia nini bwana? Kama tulikataa Uhuru ndio mtu alikuwa muungwana. Wewe si muungwana, unatuambia nini bwana? Respect wa Kikuyu Gachagua, jinsi una respect meno yako sisi kuwa na mawe.
Hapo kwa meno rudia. Hapo kwa meno rudia.
Mwambie.
Nataka kuambia Gachagua, Maina Njenga sio rika yako.
Mwambie. Kweli.
Maina Njenga sio rika yako. Maina Njenga alikuwa Azimio 2022.
Yes.
Maina Njenga hakukuwa Kenya Kwanza. So wakati unafungua mdomo yako unatuambia ati Maina Njenga ati anafanya na Ruto, ni wewe ndio ulileta Ruto. So wewe ndio shida ya Mkikuyu. Kabla tuende kwa Maina Njenga kusutumu, tunaanza na wewe. Kama tunarushia Maina Njenga ambaye tunaanza kurushia wewe mawe kwanza. Ndio tuende kwa Maina Njenga bwana.
Yeye ni mkaragosi.
Wacha kutupimia bangi bwana.
Yeye ni mkaragosi.
Saa hii ati Gachagua anataka kupaka kila mtu chafu. Ati Uhuru Kenyatta anafanya Ruto. Uhuru Kenyatta anataka kufanya na my friend, nataka kuambia Gachagua, tuletee picha moja ambayo Uhuru Kenyatta, ambayo nani Mheshimiwa Maina Njenga wamepigwa na nani na Mheshimiwa Rais William Ruto. Wewe juzi ulikuwa unataka kuhangaisha. Ulikuwa unataka kupoteza maisha ya Mheshimiwa Maina Njenga. Ama unafikiri hatujui? Then unafikiri tunanyamazia kimya kimya? We cannot allow.
To happen again. Utaingia mitini, utajua hii Kenya ni ndogo. Ukiendelea kupinga serikali na uko nje, my friend, pinga serikali kama uko mbinguni ama uko Amerika.
Asipinge serikali
Hajameza dawa.
We, hapana leta mchezo.
na asugue meno.
Meza dawa kwanza.
Wacha, hapana leta mchezo. Wewe ndio umeleta William Ruto, sasa unataka kutu blackmail. Ndio tufuate, my friend, hatuwezi kufuata Gachagua blindly. Hatunafuata Gachagua my friend. Mau Mau original Milima Kenya ni Mheshimiwa Maina Njenga. Huyu ndio Mau Mau original. Gachagua ni Mau Mau wapi? Ati mimi Mau Mau gani?
Ndio.
My friend, respect Maina Njenga. Maina Njenga sio klasi yako bwana. Maina Njenga analisha watu wengi bwana. Wewe unalisha nani? We, heshimu Mheshimiwa Bishop Maina Njenga. Mimi hii mambo hatutaki kusikiza. Hatutaki. Jambo langu ya mwisho. Wakati imefika vijana tushikane mikono, tuchague serikali nzuri. Mimi nataka kuambia Waluya. Mimi si Muluya. Nimesema mara mingi. Muluya, kama mnataka kupata serikali, na kama kuna serikali imekuwa mzuri Kenya, serikali ambayo Muluya alikuwa kwa serikali, kama wakati wa kijana wa Malwa. Wakati kijana wa Malwa alikuwa deputy president wa Kibaki. Tumeona free education. Tumeona jinsi makampani imekuwa nafanya. Tena nataka kuambia Waluya, simameni nyuma ya kiongozi wenu George Natembeya. Muda si wa blackmail. Mungu muda si wadanganye. Uongo, enda uliza mama yako huko nyumbani, usiwaambie hapa.
Eyawa.
Wakati maisha imekuwa mgumu, mtu anakuambia anikuja, kwani wewe unajua mahali mama yako anajua?
Alikunywa nayo.
Mama yako ndiye anajua mahali alipewa mimba, si baba yako.
Eyawa.
Alikunywa nayo.
Hata we baba yako, hata we mama yako pia alikuja nayo kwa baba yako bwana. Nataka kusema kwamba unapata mtu ambaye mwananchi kawaida anatuambia, my friend, tutasupport Muluya. Muluya amesaidia Mjaluo muda mrefu. Wakati imefika turudishe mkono na turudishe kwa mheshimiwa George Natembeya. Tunataka viongozi angalie mtu. Huyu mtu amepewa kazi, amefanya nini? Unajua the problem yenye kuna hapa, wenye wanapiga mdomo hapa wanafuata roho pepo, maandamano, TB mtialala.
Na konman wa ule
Fuata kiongozi ambaye ukimaliza unaangalia huyu mtu anaweza kuchange maisha yangu. So nataka kuambia Waluya, mko na kura zaidi ya milioni 4.5. Mfuate kijana kama kuna mtu saa hii anahangaisha Ruto na Wetangula na Mudavadi. Kanyaga Western utajua kwa Natembeya kuna mtu.
ametembea.
Aenda Western ujue natembea na Ruto na Raila Odinga na wote. Natembea na watu bwana. Ground imeshika George Natembeya kwa sababu gani? Sio mkabila, sio mtu ambaye anachukua pesa binafsi, ni mtu anataka utajiri ya Mluya.
Eyawa.
Angalia Kisii nikimalizia. Kisii, Nyamira na Kisii County ilijengwa na Simeon Nyachae, wala kujengwa na Kibaki wala Moi. Kwa sababu gani? Nyachae alipopewa nafasi ya kukuwa minister wa cooperative wa mali ya Oparanya yako, alisaidia wa Kisii. Saa hiyo Oparanya na hao tu wanawake wengi. Baadaye asaidie Mluya kukua tajiri. Atwoli anazidi kuoa tu jenzi, baadaye asaidie Mluya.
Eyawa.
Wetangu Mudavadi anazidi kunona.
Wetangula
Wetangula naye sasa amepoteza network.
Eyawa. Anauza gold chain.
My friend, yule mtu ako na network ya Mluya kamili ni Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia George Natembeya, ndiye atakuwa mkombozi. Na kama tunataka kupata kazi, makampani jengo hapa Kenya, tufuate Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Hapo Fred Matiang'i tukiweka kwa KRA. My friend, Kikuyu unalipa tax, Matiang'i anahesabu peke yake. Hakuna tax inapotea. Wajaluo ambao wanataka kulipa tax, mtalipa tax. Mfuate hapa. Hii pikipiki mnaendesha bure, wanataka kulipa tax, nyazo mtalipa tax wakati wa serikali yetu.
Eyawa.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amen.